Radiant Health Mission RHM Channel tunakuletea Roho ya Unabii sehemu ya pili. Baada ya kujadili kwa kina juu ya mada kuhusu roho ya unabii katika kipindi kilichopita, tulitoka na maswali mengi muhimu ya kujiuliza. Je, kweli Ellen G. White anastahili kutambuliwa kama nabii wa kweli? Na je, maandiko matakatifu yani Biblia yanasemaje kuhusu jinsi ya kumtambua nabii wa kweli? Je, kweli Ellen G. White anakidhi vigezo vya kimaandiko vya nabii wa kweli? Katika sehemu hii ya pili tunajikita zaidi katika kujibu maswali haya muhimu. Tutatumia ushahidi wa kuaminika, concrete evidences, kutoka kwa vyanzo vya kuaminika, yani reliable sources, ambavyo ni pamoja na maandiko matakatifu, yani Biblia yenyewe ikituambia. Pili, Ellen G. White mwenyewe, na tatu, kutoka kwa watu waliomuona Ellen G. White, the eyewitnesses, yani watu walioishi naye pamoja na jamii iliyomzunguka. Pendwa wangu, msikilizaji wangu, karibu sana ndani ya mada hii ya pekee ili tujifunze pamoja, tubarikiwe pamoja, na kwa pamoja tugundue mpango wa Mungu na makusudi ya Mungu kwetu ndani ya mada hii. Hebu ubarikiwe na Bwana. Swali tunaloweza kujiuliza ni hili: je, Ellen G. White anakidhi vigezo vya kibiblia kuhusu nabii wa kweli? Kwa mujibu wa neno la Mungu, yani maandiko matakatifu, Biblia, nabii yeyote ni sharti apimwe kwamba yeye ni nabii wa kweli au ni wa uongo. Na kipimo kinachotumika kumpima nabii wa kweli ni Biblia peke yake. Hebu tuangalie katika Yohana ya kwanza sura ya 4 fungu la kwanza na la pili. Neno la Mungu linasemaje? Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Mwisho wa kunukuu. Yohana ya kwanza 4 fungu la kwanza. Biblia hutoa vigezo angalau 6 vya kuweza kumpima mtu yeyote anayedai kuwa nabii. Na vigezo hivi vinaonekana katika maandiko matakatifu. Nikukaribishe tunapokwenda kuangalia kigezo kimoja baada ya kingine katika maandiko matakatifu ili kugundua, je, Ellen G. White kweli ni nabii wa kweli? Kigezo cha kwanza, ili nabii aweze kuwa nabii wa kweli, sharti aote ndoto za kinabii na kuona njozi au maono ya kiunabii. Katika Hesabu sura ya 12 fungu la 6 tunasoma, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Mwisho wa kunukuu. Hesabu 12 fungu la 6. Swali na hoja tunayotoka nayo hapo ni kwamba ni lazima nabii yeyote anayedai kuwa nabii sharti aote ndoto, ndoto za kiunabii, aone maono au njozi, njozi za kiunabii. Je, Ellen White aliota ndoto za kinabii na aliona njozi, njozi za kinabii? Tupate ushuhuda kwanza kwa Ellen G. White mwenyewe. Naomba kunukuu. Baada ya kupata njozi na Mungu kunipa nuru, aliniagiza nipeleke kwa watu, lakini nilisita. Nilikuwa mdogo na nilidhania wasingeipokea kutoka kwangu. Mwisho wa kunukuu. Imeandikwa na Ellen G. White, Letter 3 ya mwaka 1847. Anaendelea kusema, wakati ambapo Bwana huona kuwa unafaa kunipatia njozi, huwa ninachukuliwa hadi mbele za Kristo na mbele za malaika, na huwa ninaondolewa kabisa katika mambo ya duniani. Huwa siwezi kuona kitu chochote zaidi ya kile ambacho malaika hunielekeza kuona. Mwisho wa kunukuu. Imetoka Ellen G. White, Selected Messages Volume 1, ukurasa wa 36. Tupate ushuhuda mwingine. Mara kwa mara ninachukuliwa kwenye maono ya siku zijazo na kuoneshwa yale yatakayotukia. Kisha tena ninaonyeshwa mambo yaliyopita jinsi yalivyotukia. Mwisho wa kunukuu. Inatoka Ellen G. White, Selected Messages Volume 1, page ya 36. Baada ya kupata ushuhuda huo kutoka kwa Ellen G. White, hebu sasa tuangalie baadhi ya watu waliomuona. Namba 1, James White. James White ndiye aliyekuwa mume wa Ellen G. White. Yeye anatuambia mambo makuu mane yaliyomtukia Ellen G. White alipokuwa katika maono juu ya mwili wake. Jambo la kwanza, anasema huwa hatambui kabisa kitu chochote kinachoendelea kumzunguka. Pili, huwa hapumui kabisa. Amekuwa akipimwa kwa kukandamizwa kifuani, kuzibwa mdomo na pua. Hata hivyo hapumui kabisa. Tatu, mara tu anapoingia katika maono, misuli na mifupa yake hukakamaa, viungo vyake haviwezi kujikunja kabisa. Anaendelea kusema, wakati anapotoka katika njozi, iwe ni mchana au usiku, katika chumba chenye mwanga mkali, huwa anaona giza tu. Uwezo wake wa kuona vizuri humrudia polepole baada ya muda fulani kupita. Mwisho wa kunukuu. Inatoka James White, Life Incidents, Battle Creek, Michigan, Stream Press, mwaka 1868, ukurasa wa 272. Hebu tumpatie shuhuda mwingine. Yeye ameandika kwa kusema, nimemuona dada White akiwa katika njozi takribani mara 50. Akiwa katika njozi amekuwa akifanyiwa vipimo na madaktari wabobezi mahiri, nasi tuna ushuhuda kutoka kwao usemao kwamba hali inayomtukia Ellen G. White akiwa katika maono iko nje ya ufahamu wao. Mwisho wa kunukuu. Imetoka J.N. Loughborough, General Conference Daily Bulletin ya Januari 29 mwaka 1893. Kwa hiyo Ellen G. White alikidhi vigezo, aliona maono, aliota ndoto. Na wachunguzi wa maandishi ya Ellen G. White wanatupatia ushuhuda huu kwamba akiwa katika huduma yake ya kinabii, Ellen G. White ameona maono ya kinabii na kuota ndoto za kinabii zipatazo 2000 kama tulivyokwisha kuona katika mada yetu iliyopita. Msikilizaji wangu na mtazamaji, tambua jambo hili.
Hili si jambo dogo, ni muujiza wa Mungu. Haiwezekani kwa mtu wa kawaida kuona njozi za namna hiyo zaidi ya 2000. Karibu katika mada hii tunapoendelea kuchunguza kigezo cha pili. Ili nabii ajulikane kwamba yeye ni nabii wa kweli, ni lazima ujumbe wake upatane na neno la Mungu. Katika maandiko matakatifu tunasoma hivi: na roho za manabii huwatii manabii. Wakorintho ya kwanza sura ya 14 fungu la 32, ikimaanisha kwamba ujumbe wa nabii huyo sharti upatane na ujumbe wa manabii waliomtangulia, sio awapinge. Neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 8 fungu la 20 tunasoma, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Mwisho wa kunukuu. Isaya 8 fungu la 20. Ellen G. White anasemaje kuhusiana na neno la Mungu kama lilivyoandikwa na manabii waliotangulia? Naomba kunukuu. Anasema, shikilia Biblia yako kama inavyosomeka. Acha kukosoa kuhusu uhalali wake. Litii neno. Mkifanya hivyo, hakuna miongoni mwenu atakayepotea. Mwisho wa kunukuu. Imetoka Ellen G. White, Selected Messages, Volume 1, ukurasa wa 18. Anaendelea kusema, napendekeza kwako ndugu msomaji kuwa neno la Mungu liwe kanuni ya imani na matendo yako. Kwa neno hilo tutahukumiwa. Mwisho wa kunukuu. Inatoka Ellen G. White, The Early Writings, ukurasa wa 78. Kwa hiyo hapingani na Biblia, anainua Biblia, anatambua maandiko matakatifu kwamba ni neno la Mungu, hapingani na manabii wengine waliomtangulia. Kigezo cha tatu, ili nabii ajulikane wazi kwamba yeye ni nabii wa kweli, unabii wake sharti utimie. Tunasoma katika Yeremia 28 fungu la 9. Neno la Mungu linasema, nabii atabirie habari za amani, neno la nabii yule litakapotokea, ndipo nabii yule atakapojulikana kuwa Bwana amemtuma kweli kweli. Mwisho wa kunukuu. Yeremia 28 fungu la 9. Hebu tuangalie, je, Ellen G. White kama nabii aliwahi kutabiri ujumbe wowote ukatimia? Tuangalie kumbukumbu hapa, naomba kunukuu. Mnamo mwaka 1902 Ellen G. White alitabiri kuwa Bwana angeweza kuiadhibu miji ya San Francisco na Oakland katika nchi ya Marekani kwa sababu miji hii ilikuwa imeanza kuwa kama Sodoma na Gomora. Imeandikwa katika Ellen G. White Manuscript ya mwaka 1902 ukurasa wa 114. Kumbukumbu zinaonyesha hivi: baada ya miaka 4 ilipotimia tarehe 18 Mwezi wa 4 mwaka 1906, zikiwa saa 11 na dakika 12 alfajiri, unabii ulitimia. Kulitokea tetemeko kuu la San Francisco. Uharibifu uliotabiriwa ulitokea kweli kweli. Uangamivu uliotabiriwa ulitokea kweli kweli. Historia iko wazi na tukio hilo lilitimia. Tuendelee kuangalia uchunguzi mwingine, utabiri mwingine wa Ellen G. White. Tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 1861, Ellen G. White alitabiri juu ya kutokea kwa vita ya wenyewe kwa wenyewe, yaani Civil War nchini Marekani, pamoja na vifo na uharibifu ambao ungeweza kutokea. Hii imeandikwa katika Ellen G. White, The Early Years, Volume 1, ukurasa wa 463. Kutimia kwake ilikuwa mwezi wa 4, yaani baada ya miezi mitatu tu, mwaka huo huo 1861, utabiri huo wa kiunabii ulitimia. Na yote yaliyotabiriwa yalitimia. Historia iko wazi, unaweza ukafuatilia. Utabiri mwingine wa Ellen G. White mnamo mwaka 1885, Ellen G. White alitabiri kuhusu muungano na maridhiano kati ya makanisa ya Kiprotestanti na Ukatholiki, makundi yaliyokuwa yakihasimiana na kupigana vita kwa wakati huo. Hii imeandikwa katika Ellen G. White Testimonies for the Church, ukurasa wa 451. Unabii huu ulitimia baada ya miaka 109. Muda mrefu sana ulipita pale katikati, msomaji na msikilizaji wangu. Ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 1994, viongozi 39 wa makanisa ya Kiinjili ya Kiprotestanti na Wakatholiki walitiliana saini mkataba wa maridhiano ulioitwa Evangelicals and Catholics Together, the Christian Mission in the Third Millennium. Unabii ulitimia, utabiri ulitimia. Kwa hiyo la kutambua ni hivi, mtumishi wa Mungu, kigezo hicho Ellen White kinatimia vizuri. Alikidhi vigezo, anakidhi vigezo vya nabii wa kweli. Kigezo cha nne, nabii lazima amkiri Yesu kwamba yeye ni Mungu na mwanadamu. Hii ni katika Yohana ya kwanza sura ya 4 fungu la kwanza na la pili. Tutasoma na fungu la 3. Neno la Mungu linasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Fungu la pili, katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Fungu la 3, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Mwisho wa kunukuu. Yohana ya kwanza sura ya 4 fungu la kwanza, la pili na la 3. Msikilizaji, mtumishi wa Mungu, hebu tuangalie, je, Ellen G. White anamkiri Yesu kama Mungu mwanadamu?
Naomba kunukuu. Yesu Kristo ni kila kitu kwetu, wa kwanza na wa mwisho, aliye bora kushinda vitu vyote. Ellen G. White, Messages to Young People, ukurasa wa 161. Anaendelea kusema, tumaini la pekee kwa mwanadamu aliyeanguka dhambini ni kumwangalia Yesu na kumpokea kama Mwokozi pekee. Imetoka Ellen G. White, Testimonies to Ministers, ukurasa wa 367. Anaendelea kusema, hebu tumuinue Yesu, Mwokozi wa watu, tuzungumze juu ya pendo lake na kusimulia uweza wake. Inatoka Ellen G. White, Signs of the Times ya Machi 18, 1889. Msikilizaji wangu, tambua hivi, tafiti za kweli zinaonyesha kwamba katika maandishi yake Ellen G. White yenye kurasa zipatazo 100,000, yaani 100,000, Ellen G. White ameinukuu Biblia zaidi ya mara 8,000 na mara 6,000 Ellen G. White ameinukuu Biblia rasmi kuhusu Yesu na huduma yake. Hivyo amemkiri Kristo, amemtukuza Kristo, amekizi kigezo hicho. Hebu nikukaribishe tuendelee kujifunza pamoja. Tuendelee kujifunza pamoja, mtumishi wa Mungu. Ili nabii ajulikane kwamba ni nabii wa kweli, kigezo cha tano, narudia. Ujumbe wa nabii huyo lazima ulijenge kanisa na kuliimarisha kanisa. Hii ni katika Wakorintho ya kwanza sura ya 14 fungu la 3 na fungu la 4. Tunasoma, bali yeye ahutubuye asema maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Mwisho wa kunukuu. Wakorintho ya kwanza 14 fungu la 3 na la 4. Je, Ellen G. White anao ujumbe wowote alioutoa kwa ajili ya kulijenga kanisa? Hebu tuangalie nukuu kadhaa. Ellen G. White mwenyewe anasemaje? Nilijitoa mimi na maisha yangu yote kwa Mungu, kutii wito wake katika kila jambo, na tangu wakati huo maisha yangu nimekuwa nikiyatumia katika kutoa ujumbe kwa kutumia kalamu yangu na kwa kuhutubia kwenye mikutano mikubwa. Katika nyakati hizo sio mimi niliyokuwa ninaongoza maneno au matendo yangu. Inatoka Ellen G. White, Selected Messages Volume 1, kurasa wa 39. Zingatia kwamba Ellen G. White katika huduma yake ya kinabii alifanya matembezi na kutembelea nchi mbalimbali duniani. Alikuwa akihubiri neno, alikuwa akieleza juu ya neno la Mungu, alikuwa akifundisha juu ya neno la Mungu na kutoa ushauri kwa waumini kama Bwana alivyomuongoza. Hivyo alilijenga kanisa. Anakizi vigezo vya kulijenga kanisa. Kigezo cha sita, ili nabii ajulikane kwamba yeye ni nabii wa kweli, sharti nabii huyo maisha yake yauishi ukweli anaofundisha. Hii tunasoma katika Mathayo 7 fungu la 16. Mathayo 7 fungu la 16, tutasoma na fungu la 20. Nasema, mtawatambua kwa matunda yao. Je, mtu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Fungu la 20, ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Je, Ellen G. White alitambuliwaje na jamii iliyomzunguka? Naomba tupate ushuhuda kutoka kwa watu waliomzunguka. Majuma machache baada ya kifo chake, hii ilikuwa tarehe 16 mwaka 1915, gazeti moja liliandika hivi: Ellen G. White hakuwa na majivuno yoyote ya kiroho na hakutafuta pesa. Aliishi na kufanya kazi zinazomstahili nabii wa kike. Ellen G. White ni mtu anayependwa zaidi katika kizazi chote cha Wamarekani. Imenukuliwa kutoka katika The New York Independent iliyoandikwa tarehe 23 mwaka 1915. Hili lilikuwa ni gazeti sio la kidini. Ndani ya ushuhuda huu tunakuta mambo makuu mane ya kwamba Ellen G. White hakuwa na majivuno yoyote ya kiroho. Alikuwa mnyenyekevu, mpole, mwenye huruma na kadhalika. Pili, hakutafuta pesa. Badala yake alikuwa anatafuta roho za watu ili ziokolewe. Aliitwa na Mungu kuokoa watu. Tatu, ndani ya ushuhuda huu tunaambiwa alifanya kazi zilizomstahili kama nabii. Kwa hiyo alikuwa ni nabii ambaye alikuwa anawajibika kwa kazi ya kiunabii. Ndivyo jamii ilivyomtambua. Lakini pia ushuhuda ndani ya kisa hiki tunaambiwa alikuwa nabii wa kike. Kwa hiyo jamii ilimtambua Ellen G. White kama nabii na nabii wa kike. Pia ndani ya kisa hiki na ujumbe huu tunaambiwa jamii ilimtambua kwamba alikuwa anapendwa zaidi na jamii iliyomzunguka, jamii ya kizazi chake, alikuwa anapendeka. Hivyo hakuwa mkorofi, alikuwa mcha Mungu, mpiga kazi ya Mungu, mtumishi wa Mungu. Mtu wa Mungu, msikilizaji wangu, katika vigezo hivyo sita tunaweza kuhitimisha hivi. Utakubaliana na mimi kwamba Ellen G. White anastahili kabisa kuitwa na kutambuliwa kama nabii wa kweli wa siku za mwisho. Tumeona sababu mbalimbali katika mada hii ya leo. Sababu za kimaandiko, anakidhi vigezo vyote vya kibiblia vya jinsi ya kumtambua nabii wa kweli. Hivyo maandiko matakatifu yanamthibitisha kwamba yeye Ellen G. White ni nabii wa kweli. Tumeona ushuhuda kutoka kwa watu mbalimbali. Ameshuhudiwa na watu wengi kwa wema. Ameelezwa juu ya kufaa kwake. Maandishi yake yamejaa ujumbe ambao ujumbe wake huo na huduma yake na maandishi yake vinamshuhudia kwamba hakika yeye ni nabii, ni nabii aliyeitwa na Mungu, hivyo ni mtu wa Mungu. Napohitimisha mada hii ya leo kwa sehemu hii ya pili, nipende kukukaribisha sana katika mwendelezo unaofuata, yaani sehemu ya tatu ya mwendelezo huu. Nikuache na maswali haya tafakari. Ni kwa nini maandishi ya Ellen G. White yanapaswa kutambuliwa kama maandishi ya roho ya unabii? Je, kuna faida yoyote au hasara yoyote ya kuyatambua maandishi haya au ya kutokuyatambua kama maandishi ya roho ya unabii? Ombi langu ni hili. Bwana akubariki sana. Ombi langu ni hili. Hebu Mungu akusaidie uweze kutambua mpango wa Mungu, makusudi ya Mungu ndani ya mada hii. Pokea baraka za Bwana. Karibu katika kipindi kijacho. Bwana akutangulie. Asante sana.